Rais, ni maoni yangu kwamba Tanzania imekuwa kwenye orodha ya kile kinachoitwa least developed countries kwa muda mrefu mno. Na hapa napenda niseme least developed countries ni orodha ambayo inatengenezwa na Umoja wa Mataifa. Ni tofauti na ile orodha ambayo inaandaliwa na Benki ya Dunia kwa vigezo ambavyo Mheshimiwa Waziri hapa alivieleza. Sasa sisi Tanzania bado tunahesabika tuko kwenye kundi la least developed countries, lakini pia tuko kwenye kundi la developing countries, pamoja na kuwa tumeingia kwenye kundi la nchi za hadhi ya kipato cha kati ngazi ya chini. Mimi naamini wakati sasa umefika nchi yetu tuifikishe huku tunakolenga kwenye nchi ambazo ziko kwenye kipato cha kati ngazi ya juu. Na tufanye hivyo sio kwa takwimu tu, lakini tufanye kwa maisha bora ya Watanzania kiuhalisia. Na mimi ninaamini inawezekana tukitekeleza dira ya 2050 kwa nidhamu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize na mimi kwa kukupongeza sana. Hatua uliyoiamua na kuiongoza hakika italipeleka taifa kule tunakofika, tunakotaka kwenda. Watanzania wamesema wote. Lakini pia nikupongeze Profesa Kitila Mkumbo na timu nzima. Tulizungumza mara kadhaa, mmetenda haki, mmetutendea haki wa Tanzania. Maana sio kila mtu anapewa kazi alafu anaifanya vizuri, lakini mmetimiza wajibu wenu kwa mama Tanzania. Kwa kweli mnastahili tuzo. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo, sasa ninayo heshima ya kukukaribisha uweze kuongea nasi na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili kwenye vyombo vya habari.
Haya, tumpokee, tumkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi ya masa kule na vigelegele. Tanzania oye! Haya, tutulie sasa.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.